Naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Mfangano, natoka Homa Bay County, pale Gladys Wanga natoka. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wakati aliingia kuongoza alikuwa anafanya kazi mzuri sana, lakini sijui shetani gani yenye muingililia huyu mama. Huyu mama tuliletea kitu kingine inaitwa sijui mwakwa, akaifanya kitu kama one month two months hivi, saa ile unga ni PR, hakuna hiyo unga. Huyu mama alienda akafungua sijui nini ya feri, hakuna, anafungua vitu zenye hakuna. Unajua, acha naambia watu kila siku, unajua ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, ukitembea na mtu wa kuvuta bangi utakuwa mvutaji bangi. Ule nani alianza kutembea na nani na William Samoei Ruto hapa, yeye pia ameanza kuwa mama nimetenga. Ule ni Mr. Nimetenga, ule naye anaitwa Mrs. Nimetenga. Sasa sisi kama watu wa Homa Bay tulikuwa tunafikiria Nyawang'aya anaweza tufanyia kazi, lakini tumepata huyo mama ndio takataka. Tujaiona mwanamke kama ule. Huyu mama ameenda kushikana na kina James Orengo. Kazi yenye anafanya mzuri ni kwenda kudansi President Odongo Swak. Siku hizi anaenda ja usiku na mchana. Yeye hakuna kitu anafanyiwa na Homa Bay. Mimi nataka niambie wana Homa Bay. Unajua Raila anatuletea huyu mama. Huyu mama hata hakupita. Huyu mama aliibiwa na Raila Amolo Odinga. Na mimi siogopi kusema. Raila Odinga anatuletea kama Masangwenya. Hata Raila yeye akishaona amepatiwa pesa anatuletea watu wenye hawezi kazi. Hata sisi tukiongea anakuja kututishia tusiite jina yake. Mimi nawaambiaga kila siku, mkitaka nisiwaambie ukweli, mkuje mniue. Na mimi mwezi niua, mjui pale nimetoka. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, Gladys Wanga ni wakati yake, yeye Ruto amemuoa. Unajua Gladys Wanga amepatiwa kazi na William Samoei Ruto. Gladys Wanga akachukua bibi bwanake pia amepatiwa kazi. Sasa unapata Gladys Wanga yeye bwanake amepatiwa kazi, kumbe bwanake naye amenyamaza hapa, najui kitu inaendelea hapa. Sasa hii Gladys Wanga anakuwa kama Recho pale Ruto anakanyaga na anakanyaga. Wewe unafikiria yeye first lady wa Recho wananua Ruto? Mimi nataka niambie Gladys Wanga, sisi tumechoka na wewe kama mtoto mwenye mama yake alikuja na yeye. Unajua unaweza lea mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye, akifika 20 years ushamsomesha, ndio babaka anatokelezea anasema anataka mtoto wake. Unajua ndio umeenda hasara. Sasa sisi tunataka kama Gladys Wanga kazi imemshinda tu, nani bado nani Kidero anaweza kuja asimame bado tumpatie kura, kwa sababu tukiangalia Kidero unajua kwa sababu apendwi, kwa sababu yeye abudu Raila. Unajua kama uabudu Raila wewe huwezi pendwa. Hiyo ndio kitu inafanyikanga Nyanza. Venye sisi tunapinga Raila saa hii, sisi tuwezi pendwa kwa sababu tunaabudu Mungu wa Jaluo. Na mimi nataka niambie Wajaluo, sasa mnafaa mfunguke kichwa. Si ati mnabebwa na mtu mmoja miaka nenda miaka rudi. Wewe ule mtu yeye anaenda kutengeneza vitu zake, wewe bado uko maskini. Wewe bado uko tu pale. Wewe Raila hata kiende yu, nini uta benefit nayo? Hakuna. Ile ni kazi yake na watoto wake na marafiki wake. Wewe hakuna kitu uta benefit nayo. Sisi tumechoka viongozi tunaletewa wenye hawezi. Gladys Wanga wewe dance hiyo muziki yako, ukishamaliza 2027 nataka kusafirisha wewe Ruto akienda Sugoi, wewe pia unafuata nani mkiendanga naye Sugoi kama wewe ni bibi wa pili wa William Samoei Ruto. Sisi tulikuchagua ufanyie wana Homa Bay kazi. Tukuchagua ati sasa kwa stadium kamoja hapa ndio umefungua hapa tunatupigia PR tunafanya kazi. Sisi hatukuli stadium. Mimi nataka niulize wewe umefungua stadium. Kuna watu wengine hapa wenye wana kazi. Kuna watu ati Gladys Wanga wakati alikuwa anataka kiti ya gavana. Gladys Wanga alikuwa anatembea door to door akigawa watu unga. Saa hii unga gani anagawa? Saa hii UDA ni kama yeye ndiye ameingia UDA. Na yeye sasa ndio mkubwa wa UDA. Mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, wewe enda ukae kwa William Samoei Ruto, lakini kitu kae ukijua 2027 imefika. Watu wenye watu Raila akienda hiyo yake. Wallahi watu wengi huko Nyanza watapita. Nikiongelea swala ya nini, nasikia mambo watu wanasema sijui Rigathi Gachagua.